Whenever you come across any Kenyan in your entire life, just use 1 minute of your time to say, thank you, Kenyans, for everything you are doing for the world. Because are you seeing this hospital right here? What? Kenyans are on it again. The youth are on it again, because this time around, the youth are saying they are contributing. Like, they don't care if it's their last penny in their pockets, but they must build an ultra-modern state-of-the-art hospital in their country, because they say their government keeps failing them over and over again, and Kenyans cannot fail Kenyans. So Kenyans will stand for Kenyans, with Kenyans, by Kenyans, everything. They are out for themselves. If the government can't help them, they will help themselves. And the main aim of this hospital, guys, guess what? It's going to give free essential facilities to the needy. Do you know what that means? Free essential facility to the needy? This is, yo, mind-blowing. Big ups to every Kenyan right here. I appreciate you all so much. God, you all are amazing people. You are amazing people. Keep doing your thing. The good Lord is watching you all. Your ancestors keep blessing you all. After everything they just did for Kaluma Boy, just like a few days ago, all the money contributed, the expenditures that they had, the opportunities they gave Kaluma Boy, they are not ending there, and they said they will go further to much more Kenyans. Yeah, what a time to be alive. You need to be proud to be a Kenyan. I love them. I so love them. Kenyan youth, are you all for real? Are you all for real? Because just yesterday, Kenyan youth spoke about contributing money, raising funds that would definitely equate to billions, trust me. Because if they're like 18 million Kenyan youths, and every Kenyan youth can give like 100 Kenyan shillings, do the maths, you know what I'm talking about. So they had already come up with this whole idea of building a hospital, right? And then now I'm seeing this, a police station. What is the police station for, Kenyans? Like, what is the police station for? I don't get it. Like, I thought things, forces of law and order, I think is strictly by the government. I don't know. But how feasible is this, guys? Is this possible? Is it even real in the first place? Because right now I'm like, God, and the thing is, this is not even the only thing, because I heard of the police station, I heard of the hospital, I heard of a bank too. So I don't know where Kenyan youths are going to with this. But what I'm certain is that it is definitely a protest against the government. And Kenyans just know how to do their things. They always invent and reinvent and create standards and break records. Kenyans, yeah. So what happened in Nepal? The Nepalese said Kenya definitely inspired them. We saw what happened recently in Madagascar. Those people over there said Kenyans inspired them. Now, are Kenyans unlocking a new code? Is this a new code? Because, yo, my eyes are open. My ears are widely open.
You won't believe this. The Kenyan Gen Zs, they are talking to their government and they are telling them, fine, if you won't do it, we'll do it ourselves. They are planning on building a big hospital that is going to cater for the poor. They are saying that healthcare is expensive and they are going to do something about it. You see, a while back in the previous regime, healthcare was actually affordable. But this current regime, it came in and they started to destroy what the previous regime had done. They undid everything, including the things that made healthcare affordable. And so the Kenyan Gen Zs, they said they are not going to sit down and cry about this. They said they are going to pull together and not just contribute money. They are going to volunteer whatever expertise they have. Some people, they're volunteering for free installations in this hospital. Others, they're volunteering to bring food to the poor. Others, they're volunteering to work for free. Can you believe this? Remember when Captain Ibrahim Traore said that healthcare is entitlement. It's not a privilege for the rich. Well, with this current regime in Kenya, it seems like healthcare, it's a privilege for the rich only. Well, some people, especially in the older generations, they're saying that this will never work.
They are saying that Gen Zs, they're just looking for attention. Can you believe this? The same people that sat down and voted for this regime that is raising their health care, they are now saying that this will never work. They are criticizing these young people for trying to do something to help the poor.
Hey, nakwambia. By the way, ndio natoka job. Na nimesema wacha nikae chini kidogo ndio niweze kukunywa kahawa and such things. Hey, nimeona response huko mtandaoni. Watu wamejitolea, nakwambia. Nimeona watu mpaka wanatoa viwanja na kila kitu. And at the same time, it has shown a lot of character. Nimeona kuna hata mwenye atajitolea kuni za kupikia mafundi. Nimeona majamaa wakisema watakuwa ma ambulance drivers. But all these brains, hizi ndio tunahitaji by the way. Tunahitaji hizi akili zote. Ndio when these things are coming down to the reality, at least the watu wameshajisema, it always starts as volunteering. Hapo kwa simiti mi niko. And it's not just that. I mean, whatever needs to be done at the time, I think what people need to do, tunataka tuweze kutafuta watu that we can entrust. Sijui kama ni maengineer, sijui kama ni watu ma-architect na watu kama hao. Because at the end of the day, hata kama tunajenga something ambayo itakuwa ni ya wananchi, there is rules and regulations ambayo inatakikana tupate tuweze kusonga nalo mbele. Ndio tusianze kujenga alafu baadaye hawa wakina Kasongo wakuje kutuvunjia vunjia. Umeona vile ako na mambo ya kuvunjia watu mali yao. And this guy, I can't trust this guy. Ninajua anaweza kuja kuvunjia watu hata hii kwa sababu ana wivu zake, yeah? Because he will see that he's not needed. So at the end of the day, hata kama itakuwa ni kitu ya wananchi and we are all passionate about it and we will be doing all that is necessary and it's possible kwa sababu ya upendo na ndani ya watu wanajisikia kuna kitu wanaweza fanya. I personally would actually like to see kitu yenye tunatakiwa kufanya ya kwanza is a setup. Tupate committee ya watu ambayo wako na ufundi fulani fulani kama hao watu wa masurveyor. Once they've established a land, ninajua kuna watu ambao wamejitolea pia kusema wanaweza toa land. Hiyo land inatakikananga inaenda inafanyiwa survey. Inatakikananga tuweze kujua kama tutapata kibali ya kujenga something that is huge, obviously, that is going to impact the surrounding area. And ndio tupate hizi vibali kabla hata tujaanza kusema mambo ya kujenga. And then at that point inatakikana tunapata designer ambaye atachora, watu wa kuchora michoro. I'm hoping watajitolea. Tukienda hivyo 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 mbele katika kila stage tupate tick katika hiyo stages zote, kwa sababu ukianza kujenga huendi tu uanze kujenga. This is not a kibandaski. Kwa hivyo ni lazima ifuate kanuni and regulations, especially facility kama hospitali kuna vile inajengagwa, si ka hao tu. So obviously for it to be a level 1, hizi zote unasikianga zikiitwa level 1, level up to level 5. Na nimeona wengine hapo hivyo, they are so ambitious, wanaenda na level 12 hospital. Kwa hivyo I know it's possible. I mean, this is, to me, it's all a state of mind. There's nothing that cannot be done. Kwa hivyo mi nawaamini and I know it is going to be possible. And first tunataka kupata watu hii TikTok family, TikTok team. Tunataka kuanza kusiphon, tunataka kufanya watu vetting. How do we come together to start doing vetting kwa watu ambaye tunaweza sema we can entrust To this project too. Tusianze kupata hawa watu watapeli wengine wajinga ambao wajui, ambao wako na haja ya kufanya shughuli zao. And at the same time, ninajua watu wengi pia watapata kazi through this project. Mafundi obviously, kuna wenye wanaweza hata jitolea, watu wa mikono. Unajua, nimeona vile Traore amejenga hiyo nchi. Some people used to actually come from work and still end up at doing the roadworks.
Oh, sorry.
Kwa sababu wanapenda nchi yao ikae design fulani. So it is possible at the same time, pia sisi kuna watu wakitaka kujitolea once the job has begun, mtu anaweza jitolea akaenda hapo na akafanya one or two and it shall be okay. Kuna watu kama hao, but that is down the line. Kwa hivyo in the beginning tunataka ku earmark watu na kuvet watu ambaye wataweza kuwa wanaweza kuaminika. Wakenya mnaweza mention names ambaye mnaweza jua hawa watu tunaweza waamini design fulani waende hii mashamba watu wamesema wanaweza peana. Also those shambas, once hizi shamba zimeletwa hapo hivyo nini, kuna watu wanaweza wakatumwa kuangalia hizo shamba, are they fit for the purpose? Usiweze sema tu ati kuna shamba, because shamba zote huwezi jenga hospitali hapo. So at the end of the day we still need to be able to say that that land has a possibility. Alafu tuna approach the regulation ambayo inatakiwa kufanyika kama hiyo inawezekana katika hiyo mtaa, kwa sababu vitu kama level 5 hospital ujue kuna paka maparking zinatakananga kuwa huko ndani. So those kind of things, they deserve to be given a second, a thorough thought and a thorough planning. Kwa hivyo we are very enthusiastic, and I believe we are going somewhere kama taifa. Kenya ni nchi yetu, and do you know, for a moment I actually am starting to believe that Kenya is a promised land. Hii nchi ni ile ya maziwa, ya milk and honey. Watu ambao wametunyanyasa huko ni hawa wa politicians ambao watu wako backwards, but we are so eliminated right now. Hawawezi kutufunga macho tena, na kwa sababu hizo pazia zilikuwa kwa macho yetu ilianguka. Those ones were actually completely taken away. Our parents were the last generation ya kubebeshwa mascales kwa macho, zishaanguka zote. So one Kenya, one nation, hakuna ukabila, hatutaki kujua we ni nani, tunataka kujua are you trustworthy to do the job that is ahead of you. That is the first thing that we need to do. Kwa hivyo hao ndio watu ambaye tunataka saa hii, ambayo watakuwa leaders of tomorrow. Our Gen Z wako na so much potential. Hata dunia nzima inatamani kupata nchi ambayo iko na vijana kama Kenya. Imagine, nimeona other countries, watoto wao wadogo they're very lazy. Na ndio unaona hata hii gava haitaki kusomesha watoto because we are this generation of Kibaki ambayo walisoma under Kibaki. Look how bright they are. Eh? Look how bright they are. Hii ndio wanataka kusuppress, wanataka kutufinya, wanataka kusuppress hiyo potential, and we are not going to allow them to do it. Kwa hivyo I'm so happy, I'm so excited and exhilarated. Kwa hivyo twende nalo, twende nalo. I am, I'm praying for everybody. Mi nawatakia kila la heri, niko mbele yenyu. Whatever is necessary, hata pesa yangu nitaweka chini. That is not the problem. We just need to see our nation changing, and this is a brand new day. Wacha wasema mambo ya new world order. Kenya can lead a way ambaye watu wote wanaweza kufuata. Traore ametuonyesha vile amejenga nchi yake. It is possible. Inataka tu watu ambayo wako na akili fulani, na we have it. I believe in you guys. I believe that we have the potential. Kila mtu ako na kitu ndani yake. So believe, one love, one Kenya and one nation. Asanteni sana kwa saa hizi, mpaka hiyo muda mwingine tena. Asanteni.
Aluta.
So nasikia Gen Z wanataka kujenga hospitali. It's not a bad idea, but wacha tuanze pole pole. Ama namna gani? Actually, I am in for anything that is going to show the middle finger to the current political class. And I don't care which section of the political class they come from or they belong to. Hii maneno ya hospitali, I think we should start with the most crucial part of it. That is emergencies, like ICUs, like maternity. So unaona? So kama tunaweza kuja na hii, tuweke hii nguvu kwa ICU. We only provide free ICU medical services across the country, like one major ICU facility in every county or maybe in every sub-county. Sawa sawa. Unajua mtu kama ni mgonjwa anaweza tafuta tu paracetamol mahali fulani, atafute aspirin ajisaidie, lakini mtu ambaye hana uwezo wa kupumua na serikali haimshughulikii, huyu mtu atateseka na atakufa tu juu ya kukosa pumzi. So wacha tuanze na ICUs, emergency ICU facilities sponsored by Gen Z, sponsored by Kenyans. Alafu tuende polepole tukitafuta hiyo hospitali kubwa, ama namna gani? Have a lovely day, people. Beautiful concept, by the way.
Ukiwa hauna akili timamu, hautojua umuhimu wanachokifanya Wakenya katika taifa lao, wala hautoona umuhimu wa hiki wanachokifanya Wakenya sasa kwenye taifa lao. Unaweza ukasema Wakenya ni wakorofi, unaweza ukaita majina yote unayoyajua wewe mabaya hawa Wakenya, lakini I'm telling the truth kwamba Wakenya wanapambania taifa lao. Wakenya ndio chachu ya ukombozi wa Afrika Mashariki na Kati dhidi ya ukoloni mamboleo, yani new colonialism system. Wakenya ndio chachu ya ukombozi. Afrika tumesema kwamba Afrika, nchi nyingi za Afrika ziko huru, zinajitawala zenyewe, lakini still bado sisi tuko chini ya ukoloni mamboleo, yani new colonialism system. Viongozi wengi wa Afrika wamekuwa ni madalali wa kuuza rasilimali za wananchi kwa wakoloni. Japo tunasema tuko huru, tunajitawala, lakini bado viongozi wetu wamekuwa ni madalali. Sasa huu ujinga Kenya hawataki kuusikia. Kenya hawataki kuusikia huu ujinga. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, nchi inaongoza kuwa na wasomi wengi Afrika Mashariki na Afrika ya Kati ni Kenya. Sasa hao wasomi leo wameamka sasa, wanaanza kupambana dhidi ya taifa lao. Tunakumbuka Kenya kilichokuwa kinawasumbua ni ukabila, lakini siku zote mimi wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Sasa hivi Wakenya wazungumzi kuhusu ukabila. Yaani umkuti Mkenya eti anasema mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mluo, mimi sijui ni Mkamba. Hamna habari hizo. Sasa hivi Kenya wanazungumza kuhusu taifa lao. Kila Mkenya sasa hivi anajua hapana, ukabila hauna maana yoyote kama taifa letu linazidi kuteketea. Kama baadhi ya viongozi wa taifa letu wanatumia rasilimali za nchi yetu kujinufaisha wao na familia zao na sio kunufaisha taifa letu. Wakenya sasa wamesimama. Wakenya hawataki kurudi nyuma. Niliwaambia mimi, nilisema mimi, mtawaona Wakenya ni wakorofi, lakini huo moto uliowashwa Kenya, huo moto uliowashwa Kenya, nakwambia hivi, huo moto unaendelea kutapakaa kwenye nchi kadha wa kadha kwenye bara letu la Afrika, haswa Afrika Mashariki. Angalia, kuna nchi zimelala sasa hivi, zipo kimya, tunaona Wakenya tu, lakini I'm telling you the truth, wakati umefika, Afrika Mashariki inakwenda kuchachamaa. Siku zote nimekuwa nikiwaambia viongozi, jamani, msiongoze Wa Afrika kama mlivyokuwa mnawaongoza zamani. Waafrika wa zamani na Waafrika wa sasa ni vitu viwili tofauti kabisa. Viongozi mliopo nchi za Afrika Mashariki, jaribuni kuwasikiliza wananchi wenu. Hao ndio wamewapa dhamana ya nyinyi kukaa kwenye madaraka. Mmekalia hivyo viti, mnaendesha magari makubwa mazuri, mnaenjoy maisha na nini. Ni kwa sababu ya hao hao wananchi mnaoona nyinyi marofa, mafala wasiojielewa. Sasa hawa nao wamejielewa, wanaamka kwenda kupambania haki zao. Hivyo viti mtaviona vichungu. Sasa ndio Kenya yanayotokea. Hayo ndio yanayotokea Kenya. Katika hizi nchi za ukanda wa Afrika Mashariki kuna nchi kama zimelala hivi na kuna nchi kama zimekufa kabisa, yani wananchi wao kama wamekufa hivi, wanapelekwa pelekwa, lakini nakwambia hey. Hao unaoona wamelala na hao unaoona wamekufa, iko siku watafufuka. Mtasema ni bora ya Kenya sasa. Mimi nawaambia ukweli, yani mtasema ni bora ya Kenya kuliko hawa tulioona wamekufa, tulioona wamelala. Bora ya Kenya, hawa ni wamezidi ni mara mbili ya Kenya. Watu watadai uhuru wao, watu watadai rasilimali zao, watu watapambania haki zao. Watu wamechoka. Big up sana kwa watu wa Kenya. Hongereni sana.